Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Wa qala Mustafa sallallahu alayhi wasallam, hal adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salamu bainakum. Wal ana aqul assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dunia imejaa usaliti. Leo kuna watu wanaishi nyumba moja, wanalala pengine chumba kimoja, pengine wanafanya kazi ofisi moja, pengine wako mtaa mmoja, lakini watu hao ukiwatazama maisha yao yamejaa usaliti. Kila mmoja anamuonea gere mwenzake, anamuonea kijicho mwenzake. Kwa tafsiri nyingine naita husda zinatuandama sana kwenye maisha tunaoishi. Kuna watu leo wanawasaliti wenzao kwa sababu fulani ana mali, fulani ana mume mzuri, fulani ana mke mzuri, fulani ana kazi nzuri, anatamani kwenda kumsaliti. Na hii dunia tunaoishi ndugu zangu imejaa usaliti, kwa sababu ugomvi wa kwanza wa wanadamu kugombana ilitokana na usaliti, likatengeneza kwa gonjwa hatari linaitwa husda. Husda ndio inayoleta maradhi ya usaliti. Leo kuna watu wanasalitiana sana. Ngoja nikupe kisa uione dunia ilivyokwenda katika kusaliti. Na ndio maana leo nimesema watu wenye nguo nyeupe wavae, watu wenye kofia nyeupe wachukue. Kama kuna mtu ana chochote ambacho katika kitambaa ama hijab kwa wanawake achukue kitu cheupe. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia hata ile siku ambayo Jibrilu alayhi salam anateremka kuja duniani katika vita vya Badri, Sayyidina Jibril alipiga kitambaa cheupe, kwa sababu leo kuna kitu kinakwenda kufanyika, anarudisha uadui wa wale makafiri. Lakini Jibril anapoteremka katika Lailatul Qadri, Allah aliposema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, watateremka malaika siku hiyo na Jibril akiwamo. Jibril siku ile akiteremka huwa anavaa kitambaa cheupe, kilemba cheupe anavaa. Kwa nini? Kuna siri katika hii namba nyeupe, kuna siri katika hii rangi nyeupe. Leo tumewaambia watu waje na vitu vyeupe kwa sababu tuna mambo mawili kwa pamoja tunafanya. Sisi tunahitaji amani na ndio rangi nyeupe, lakini kwa maadui zetu leo kwao ni kiama na ni balaa kubwa. Semeni inshallah. Kila mtu aliyewahi kurogwa hapa, kila mtu aliyewahi kuonewa vibaya, kila mtu aliyewahi kufanyiwa kitu kibaya, ajiandae leo anarejesha uadui kwa adui yake. Mtawaona maadui zenu wanavyodhalilika, mtawaona maadui zenu wapata shida. Hatuna msamaha na mtu. Kwa hiyo leo madamu umekubali kurejesha uadui, kubali na matokeo. Ikiwa adui ni mama yako mzazi, mtajuana wenyewe. Ikiwa adui ni baba yako, mtajuana wenyewe. Ikiwa ni mume wako, ikiwa ni mke wako, sisi hapo hatumo tena. Leo tunarudisha uadui kwa watu waliotufanyia uadui. Semeni insha Allah. Lakini wapi nilipokuwa naelekea, wapi ninapotaka kufanya nini, nataka kuambia, usaliti katika hii dunia umeenea mpaka inafikia mahala watu wanafarikiana katika majumba yao. Nikupe kisa kimoja kabla sijaingia kuambia Munawwara. Hii dawa ambayo tumeitangaza jana iliwahi kuwaumbua watu wenye kusalitiana. Kuna mwanamama mmoja, sikilizeni hichi kisa. Kuna mwanamama mmoja alikuwa na mdogo wake wa baba mmoja mama mmoja, wamezaliwa na baba mmoja mama mmoja, mmoja ni mdogo mwingine ni mkubwa. Huyu mama mkubwa alikuwa na mtoto wake ana umri usiopungua miaka 5. Huyu mtoto alipofika muda wa mwaka mmoja na nusu, Mungu akampa maradhi. Maradhi alionayo mtoto huyu, alikuwa hawezi kusimama, hawezi kuongea, hawezi kushika, hawezi kusema chochote, yani ilikuwa viungo vyake vimeregea. Matatizo haya yanaweza yakatokana na moja katika mambo matatu. Ukiona umemzaa mtoto mzima alafu ikafika mwaka mmoja, miaka miwili, viungo vikaanza kufeli, inawezekana kuna moja katika mawili. Aidha, inawezekana yule jini anaitwa Karinu ameamua kumsaliti mtoto wako, kwa sababu kila binadamu anayezaliwa katika hii dunia ni lazima awe na jini wake anaitwa Karinu. Ni lazima kila binadamu, na haya si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema kullu bani adama lahu qarinu min aljinni, kila binadamu anaye rafiki yake wa karibu wa kijini anaitwa Karinu. Mama Aisha aliposikia maneno hayo kwa Mtume akamuuliza, hata anta ya Rasulallah, na wewe pia unao? Mtume akasema hata ana, na mimi ninao, walakinna liya aslama, lakini wa kwangu mimi amesilimu.
Manake kuna watu majini yao hayajasilimu. Ndio utamkuta mtu leo kaswali, kesho kaacha swala, kesho kutwa kaenda kwenye mihadhara, kesho kutwa kwenye vitu gani. Utamkuta mtu haeleweki, sababu jini lake halijasilimu. Sasa watoto mara nyingi majini haya ya karini wanapozaliwa nalo, ndo ukimuona mtoto wako pale anapokuwa hajaanza kuona, lakini mtoto unamwona anachekacheka, anacheza cheza, kama anaongea, kama anacheka na mtu. Wengi tukiona watoto wanachekacheka na kucheza cheza, kuinua mikono, tunasema kwamba mtoto wangu sasa hivi anaongea na malaika, si ndio hivyo? Wengi tunajua mtoto anakucheza, anacheza na malaika. Kama mtoto wako pale anapocheza cheza anakuwa anacheza na malaika, maana yake huyo mtoto wako ni mtume, anasubiri wahai. Sasa kafuatwa na malaika? Hakuna malaika. Yule ni jini anaitwa Karinu, ndio amepewa kazi maalum na Allah. Utahakikisha mtoto anacheza naye mpaka atakapopata akili yake. Kwa unakuta mtoto anacheza cheza, anakuwa anacheza na huyo jini. Inapofika mahala mtoto akaanza kujifunza kutambaa, kwa wale walioelewa, wanaolea wanajua, mtoto akijifunza kutambaa utamwona staili yake ya kutambaa huwa ana kifesi kitu fulani anakiendea kile kile, upande ule anakuwa ndo amekaa yule Karinu, anamsaidia kumwita mpaka yule mtoto afike pale. Mtoto anapoanza kutembea utamkuta Karinu anamkamata mikono. Ndio maana mtoto anapoanza kutembea utamwona mikono yake kama anatafuta balance, kumbe ameshikwa hivi na Karinu anamsaidia mpaka akishapata akili yake. Karinu anakaa pembeni, anamwachia maisha yake. Sasa huyu jini Karinu, wachawi huwa wana tabia ya kumtumia. Wanamtumiaje? Ndio maana anaambiwa mtoto wako anapozaliwa ndani ya siku 7 mfanye siri. Sio kila mtu anamkamata kamata. Leo kuna watu wakishazaa mtoto yuko hospitali ndio anazaa, message zimeenea katika Facebook, message zimeenea katika WhatsApp, message zimeenea katika Instagram. Ni nini? Nimejifungua mtoto wa kiume. We mama, tafadhali. Watoto wetu wengi wanaharibika kwa sababu ya husda za watu tulizozitengeneza wenyewe. Unakaribisha watu wafanye husda. Mchawi anapojua mama fulani amejifungua na yeye alikuwa hatamani kupata mtoto, kuna vitu anavipaka katika mkono wake, anakuja katika nyumba yako. Akija anambeba mtoto wako, akishambeba anacheza naye, wewe unaona akacheza naye tena, anaweza akatoa na pesa akamtunza, akasema mashallah, ubarikiwe, anaondoka. Akiondoka kuna vitu ameviacha katika mwili wa mtoto. Yule karinu ambaye kazi yake ni kumfanya mtoto arelaksi, anaposogea karibu na mtoto, akiona kuna vitu vya kichawi mtoto amepakwa, karinu anaondoka, hasogei tena. Akishasogea pale pembeni, yule mtoto kwa sababu muda ule anaona kiza, hamna anachokiona zaidi ya kiza. Yule karinu akuja kumchekechekesha hamuoni, mtoto anaanza kulia sana. Ndio utakuta mtoto amelala naye ndani, usiku anapiga kelele, mchana anapiga kelele, mama anadhani mtoto labda tumbo, anapeleka hospitali, tumbo hapana, mtoto labda kifua, anakuja kwa mashehe, jamani, mtoto wangu analia sana. Kumbe uliruhusu mchawi alimshika, karinu hana nafasi tena kusogea pale. Ni hatari sana. Dawa yake ni nini? Sasa sikiliza kisa cha huyu mama. Kama mtoto wako analia sana usiku, mtoto wako muelewe nyendo zake, fanya kitu kifuatacho. Yule mama pamoja na mwenzake walikuja katika moja ya kituo ambacho tunafanyia tiba zetu pale Dar es Salaam. Walipokuja pale katika mji wa Kigamboni, walipofika pale wamekuja na mtoto wao huyo kilema, amefeli. Wakatueleza kwamba huyu mtoto anaumwa, tukamwambia ni muda gani? Wakasema miaka 5 sasa huyu mtoto yuko hivi. Nakumbuka Sheikh Hamisi, mzee wa majini tunamwita hivyo, huyu bwana alhamdulillah, wewe ukiwa na jini akikutazama anajua, na anajua una jini wa aina gani na anahitaji nini katika vipaji ambavyo Allah amempa. Baada ya kumtazama akanishauri akasema, shekhe, mimi nashauri kitu kimoja. Nini? Akasema tumpe Munawara huyu kwa sababu kuna kitu nakiona. Kweli tulivyoangalia tukasema okay, acha achukue Munawara. Kama mama chukue Munawara, lakini nikampa sharti, nikamwambia ukifika nyumbani kwako hii Munawara utaichoma katika chumba ambacho unalala na huyu mtoto. Yule mama akasema mtoto halali na mimi, analala na mdogo wangu. Angalia hiyo story, angalia usaliti. Ni mdogo wake wa baba mmoja mama mmoja. Anasema mimi ni mfanyakazi wa serikali, kwa hivyo muda mwingi nakuwa nipo kazini. Kwa hiyo huyu mtoto kwa sababu anahitaji uangalizi walio juu, siku Kuweza kuamini hata ma house girl. Nilichokifanya, mdogo wangu huyu ndo analala naye, anakaa naye, yeye ndo anajua anakula nini, na mwanangu amemzoea zaidi mdogo wangu kuliko mimi. Inafika mahala mpaka watu wanadhani yeye ndo mwanawe kwa namna mtoto anavyompenda mdogo wangu. Nikamwambia basi kwa leo naomba ulale naye wewe, hata kama nana mdogo wako ulale naye wewe, na ukishafika chukua hii munawara itie katika chetezo, ifukize ndani, alafu chukua mafuta ya nazi tumbukiza hii munawara kidogo, huyu mtoto wako umpake mwili mzima na wewe ujipake mwili mzima, alafu nyingine mtorogee katika uji, huyu mtoto mpe anywe. Usiku wa leo utakavyolala, kesho uje kutuambia nini kimetokea. Mdogo mtu akasema, kwani kazi hiyo siwezi kuifanya mimi? Tukamwambia huwezi kuifanya wewe, tunataka afanye mama yake mzazi. Mdogo mtu akasema sawa mama, dada yangu nenda kaifanye hiyo kazi. Usiku yule mama amechukua zile dawa akafanya kama tulivyomwelekeza. Anasimulia mwenyewe, anasema majira saa 8 saa 9 yupo kama kwenye usingizi ama yupo kama kwenye macho fulani. Akaanza kumuona mtu anakuja, ametokea katika mlango, anakuja amevaa nguo nyekundu juu, alafu chini amevaa nguo nyeusi. Anasogea mpaka karibu na mtoto wake. Anasema toka nilipokuwa katika usingizi mzito, sasa najiona usingizi unaniruka, alafu akajiona yuko macho, alafu hana hofu hata kidogo, anamwangalia anayekuja ni nani. Yule mtu akaja mpaka karibu na kitanda alicholala mwanawe, akafika pale akawa anataka kumchukua yule mtoto ambebe. Wakati anataka kumchukua, yule mama akapata akili ya haraka, akawasha taa, akamkamata mkono, akimtazama ni mdogo wake wa baba mmoja mama mmoja, aliyekuja naye kule kituoni kwa ajili ya kutaka tiba ya mtoto wao. Anamuuliza, mdogo wangu imekuwaje? Anamwambia, dada nisamehe na kuahidi jambo hili limeisha leo, ukinisamehe mimi siwezi tena kufanya chochote. Akamwambia, nataka uniambie imekuwaje mpaka unayafanya haya. Akamwambia, dada, nikikwambia hutonielewa, na kuomba kama inawezekana nenda kwa kina Sheikh Abul Qasim, ukifika pale na mimi nitakuja, ambaye ametokea nitakwambia pale live, siwezi kukwambia peke yako dada, sikuamini. Saa 10 alfajiri tunatoka msikitini saa 11 alfajiri tunamkuta yule mama ameshafika, kaja na mtoto wake. Tunafungua mlango, anaanza kueleza mkasa uliotokea jana usiku. Sheikh Hamisi akamwambia Sheikh Abul Qasim, ndicho nilichokikusudia mimi. Huwezi kumwambia mtu direct kwamba fulani anakufanyia kitu fulani, lakini Munawwara itakupa jibu nani mbaya wako. Semeni insha Allah. Munawwara ambayo utaenda kuitumia itakupa jawabu. Kwa hiyo tukamwambia sasa inakuwaje? Akasema hajaniambia kitu. Tukamwambia mpigie simu aje. Wakati anampigia simu, mdogo wake anamwambia niko njiani ndio nakuja. Alipofika anatuambia, mashekhe, niko tayari kumwambia ukweli dada yangu kilichotokea, lakini naomba aniahidi hatonidhuru. Tukamwambia sema ukweli, tunakuahidi hatokudhuru. Akasema maneno yafuatayo, sikiliza usaliti ulivyo. Anasema mimi na huyu ndugu yangu tumeolewa siku moja na saa moja, yani wote waliolewa wakati wa dhuhuri. Anasema lakini ndugu yangu anapata watoto, mimi sipati watoto. Sasa nikaanza kutafuta tiba. Jamani, katika hizi tiba angalieni wapi mnakwenda. Kuna watu wanafanya tiba za shirki. Unakwenda kwa mtu anakufanyia tiba mpaka ukiitafakari unasema hapa hakuna Mungu hapa. Ziko tiba unafanya unasema hapa hakuna Mungu, ni hatari, shirki ni mbaya. Wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, lakini ukifa hali ya kuwa umemshirikisha, wallahi hakusamehi, labda utubie sasa. Ni hatari jamani, epukeni shirki. Leo kuna waganga wengine, unakwenda kwa mganga anamchukua kuku, kuagizia kuku shekhe sio tatizo eh? Tatizo lile kinachofanyiwa kwa kuku. Shekhe kwambia lete kuku, wewe jua tu shekhe anataka kitoweo, mpelekee. Inawezekana yule kuku akawala hana kazi kwenye tiba yako, lakini shekhe ajisikia kula kuku na tiba anakufanyia. Lakini kuna mwingine anaambiwa lete kuku, akishapeleka unawekwa chini, alafu yule kuku anazungushwa hivi, huku anasomewa suratu Yasini mara 7 mwanzo mpaka mwisho, alafu kuku anazungushwa kwenye kichwa chako namna hii, alafu akimaliza yule kuku anaangushwa chini. Mganga anakwambia ngoja tuone jini katoka kwako au hajatoka. Dakika 2-3 kuku anatoa povu, anakufa. Mganga anakwambia umeona lile jini limetoka kwenye kichwa chako limeenda kwenye mwili wa kuku, kwa hiyo sasa ushasalimika, jini kafia kwenye kuku. Jamani, hivi wewe ukamatwe alafu uzungushwe hivi mara 7 kichwa chini miguu juu, utapona kweli? Kuku kafa kwa kisunzi yule.
Lakini yeye anakwambia amekufa kwa sababu gani? Jini limekwenda pale. Sio kweli. Angalia, yule mama anasema sasa nilipoanza kuhangaika kwa waganga, mashehe na wachungaji na watu mbalimbali, nikafika kwa waganga wasiopungua wanne, wakasema lugha moja, nikaona hili jambo ni kweli. Mganga wa kwanza akamwambia, wewe na dada yako mmeolewa siku moja. Hajamwambia hilo jambo. Wanastaajabisha, eh? Unaenda kwa mtu anakwambia vitu mpaka unashangaa. Anamwambia wewe na dada yako mmeolewa siku moja, ni kweli? Akasema ni kweli. Akamwambia sasa, mama yako mzazi, sikiza alimwambia, mama yako mzazi kabla ya ndoa yenu alikwenda kwa waganga kwenda kuangalia ndoa itakuwa na kheri au shari. Waganga walioendea wakamwambia ndoa itakuwa nzuri, lakini huyu mdogo mtu hawezi kupata mtoto kwa sababu nyota yake, dada mtu hawezi kupata mtoto kwa sababu nyota yake haina watoto, lakini huyu mdogo mtu ndo atakuwa na kizazi kingi sana. Mama yako kwa sababu anampenda zaidi dada yako akamwambia mganga, badilisha hizo nyota, dada mtu ndo apate watoto, huyu mdogo mtu asipate watoto. Waganga wakafanya kazi ya kubadilisha nyota, ndo unajiona wewe huna watoto, lakini mdada yako ana watoto, lakini watoto wanaozaa dada yako ulitakiwa uwazae wewe. Alipoambia maneno haya, akaambia sasa nifanyaje na mimi nipate watoto? Akaambia huyu mtoto wake wa mwisho alionaye sasa hivi unatakiwa umtoe kafara. Ukimtoa huyo, nyota yako inarudi, unaweza kuwa na wewe kupata watoto. Mama akaanza kupewa madawa ya kumfanyia mtoto mpaka akaumiza mwili wa mtoto. Sasa mtoto akawa amelegea, hawezi kufanya chochote. Mama hakutosheka hapo, kwa sababu waganga na wachawi anakutana nao mara kwa mara, akajikuta na yeye anaingizwa katika uchawi. Ikawa sasa inalazimika baadhi ya siku, kwa sababu mtoto analala naye yeye, yule mtoto anambeba baadhi ya siku, anakwenda naye uchawini, anamwambia dada yake, anamwambia dada, anakuwa pia huyu mtoto ni mzima, hana tatizo lolote. Uko sehemu tunaokwenda naye uchawini, huyu anakimbia, anacheza mpira, anaongea na wenzake, lakini tukimrudisha kwako ndo tunamuumiza namna hii, kwa sababu kuna siku imepangwa huyu anatakiwa aondoke duniani akahudumia huko ulimwengu mwingine, na mimi niweze kubadilishiwa nyota. Kwa dada, mtoto wako ndo alikuwa katika danger zone, alikuwa ndio anaondoka. Utavumilia? Baba mmoja, mama mmoja. Dada mtu kwa hasira anatetemeka, anatamani amrukie. Tukamwambia subiri, tukamwambia wewe ni mchawi. Akasema exactly, mimi ni mchawi. Tukamwambia tunataka uache uchawi. Akasema nataka sana kuacha, nimeshajistukia, nimeona hali mbaya, lakini hivi ninavyoongea na nyinyi imeshajulikana kwamba mimi nimekamatwa. Wachawi wenzangu washanifuata wakaniambia, ole wako, ole wako, utoke kwenye chama, maisha huna. Anasema niko tayari, mtanilindaje sasa ili mimi nisiweze kufanyiwa vibaya? Tukamwambia sikiliza, hapa tutafanya dua. Kuna dua moja inaitwa dua uliwiqaya, ataisoma, tutaisoma hapa muda sio mrefu, semeni insha Allah. Dua ya wikaya, tukamwambia tukiisoma hiyo wale wachawi wote hawezi kusogea, lakini unatakiwa uchukue hii munawara ukaitumie kwa ajili ya kukoga, kwa ajili ya kujifukiza, kwa ajili ya kunywa. Vitu vyokula vya kichawi tumboni vinakufa, chale za kichawi zinakufa, lakini pia matatizo yote yalikokuwa chawi zinakufa, na utarudi kuwa salama. Na hii munawara itakuwa ndio tiba na wewe kupata mtoto wako. Yule mama akafurahi sana, akachukua zile. Hivi ninavyokuambieni, ana mtoto ana miaka 2.5 hivi sasa. Amejifungua huyo mama na yeye kwa sababu ya munawara.